Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar kwa ajili ya kuandika maoni yako kuhusiana na Extra Online TV. Lakini hapa hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naweza kukupatia kila wakati na kila muda. Lakini kubwa zaidi ni Yanga ishindwe yenyewe, ndivyo utakavyoweza kusema ni baada ya klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kutangaza kuachana na striker Mzambia Lazarus Kambole. Katika msimu uliopita Yanga ilikuwepo katika mipango ya kumsajili Mzambia huyo kabla ya Kaizer Chiefs kuingilia kati na kumnasa kwa dau la dola 200,000 ambapo kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 459 kitokea Zesco United. Yanga hivi sasa ipo kwenye mipango ya kukisuka kikosi chake ikiwemo safu ya ushambuliaji ambayo imeshindwa kuonyesha makali inayoongozwa na Mghana Michael Sarpong na Fiston Abdulrazak kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kutoka Kaizer Chiefs huko ambapo upo uwezekano mkubwa wa mshambuliaji huyo kuachwa katika mipango ya klabu hiyo baada ya kufanya vibaya katika ligi hii ambayo inaendelea msimu huu. Kaizer Chiefs itaachana na nyota huyo kwa lengo la kuacha nafasi ya kumsajili mshambuliaji mwingine mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao zaidi ya Kambole ambaye hana nafasi ya kudumu ya kucheza katika kikosi cha kwanza katika timu ya Kaizer Chiefs. Hii ni baada ya kucheza robo finali na wekundu wa Msimbazi Simba. Kaizer Chiefs wameanza kufanya mabadiliko ya hapa na pale huku wakitafuta kikosi bora zaidi baada ya kukishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kilivyo bora katika mchezo ambao waliweza kucheza kule South Africa na bado walipokuja huku nyumbani kwa Mkapa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutoka na ushindi wa mabao 3-0, lakini hawakuweza kufuzu katika nusu finali. Basi kutokana na hayo, Kaizer Chiefs wameamua kutangaza rasmi kumuondoa striker huyo Mzambia Lazarus Kambole katika kikosi chao. Sasa Yanga sasa ambapo wapo katika hatiani hatiani hivi katika msimu huu, basi wakiendelea kupanga nafasi zao au kuendelea kupanga kikosi chao, lakini tukiona kuna tatizo katika swala zima la ushambuliaji, basi wamtazame Mzambia huyo ambaye walitamanigi kumsajili hapo awali, lakini Kaizer Chiefs wakaweza kuingilia kati na kupandisha dau kubwa zaidi ambalo lilikuwa ni dola 200,000 ambayo ni takriban milioni 459 za Kitanzania. Sasa Yanga, hebu kaeni vizuri kwa ajili ya kumsajili huyo ili muweze kutengeneza safu nzuri katika msimu ujao uliopita. Cha msingi wewe dondosha maoni yako kuhusiana na hili. Je, Yanga wanaweza wakapanda dau zaidi au wakatoa dau ambalo Lazarus Kambole akaweza kuridhishwa nalo kuja kucheza katika timu ya Young Africa? Dondosha maoni yako hapo, basi mimi nitapita nayo, lakini pia usisahau kunicheki au kuniangalia katika Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar.